Tarehe 10 mwezi wa 11 2019 majira ya usiku saa 7:30 hadi saa 8:30 katika mtaa wa Soweto Wailers, kata ya Soweto, manispaa ya Moshi, mtu ama watu wasiofahamika walichoma ofisi ya mtendaji wa kata ya Soweto na kusababisha baadhi ya nyaraka na samani za ofisi kuungua. Harufu ya moshi na mafuta ya magari aina ya petroli ilimfikia jirani mmoja ambaye alikuwa bado yuko macho, ambaye alihisi kwamba labda ni taka zinachomwa. Alichungulia nje na kujua kuwa sio taka bali ni ofisi ya kata ilikuwa inaungua. Jirani huyu aliamsha majirani wengine na kwa pamoja walitoa taarifa katika kituo kidogo cha polisi kilichoko Soweto na hasa gari la doria ambalo lilikuwa jirani la kata ya Soweto ambalo lilifika na kwa pamoja walishirikiana na wananchi kuuzima moto huo. Moto uliwashwa kupitia madirisha ya mbele ya jengo la ofisi. Kuta za madirisha zinaonyesha kuwa zilimwagiwa petroli na kuwashwa kwa kiberiti. Watekelezaji wa uchomaji waliacha kiberiti hicho nje na kiberiti kimeonekana kikiwa na njiti na msokoto wa bangi. Moto umeunguza sehemu ndogo ya jengo na nyaraka zote zilizokuwa karibu na madirisha. Sio nyaraka zote zilizoko pale ofisini, ni nyaraka zile zilizokuwa karibu na madirisha ambazo nyingi ni taarifa ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi hivi karibuni zinazohusiana na masuala ya chanjo, machapisho na makabrasha mbalimbali ya afya yaliyokuwa eneo lililoungua. Angalizo. Kufuatia tukio hili, ninapenda kuwataka wananchi wote wa kata ya Soweto, manispaa ya Moshi kwa ujumla, kuwa jambo hili sasa lipo katika mikono ya vyombo vya usalama, na kwa hiyo wananchi wawe watulivu wakati swala hili linaposhughulikiwa. Ninaangaliza pia kuwa vijana hasa na makundi mengine ya jamii kujiepusha kabisa na vitendo vya kihalifu wakati wowote na mahali popote. Baada ya kusema hivi, ninawaomba pia wananchi, mnapoona viashiria vyovyote vya uhalifu, msisite kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama ili viweze kushughulikiwa. Ninaviangaliza vyombo vyote vya usalama kuwa macho na vitendo vyote vya uhalifu vyenye nia ya kuvuruga amani na usalama. Mpaka sasa na tangu tukio hili lilipotokea, serikali imechukua hatua za awali ikiwa ni pamoja na kukamata na kuwahoji washukiwa ama watuhumiwa wa swala hili. Watuhumiwa hawa wa awali wanatokana na taarifa tulizopewa na wananchi wema baada ya tukio hili kutokea usiku wa leo. Ninawaomba tena wananchi wa Soweto na maeneo mengine katika manispaa ya Moshi na katika mkoa mzima kuwa watulivu vyombo vya usalama vinaposhughulikia jambo hili.
Maelekezo ambayo mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa ameyatoa na tayari ameshaniagiza mimi pamoja na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha tunafuatilia na wahusika wote wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Swala kubwa na kazi kubwa tulionayo hapa ni kufanya uchunguzi na kuhakikisha wale wote waliohusika wanatendewa haki kwa mujibu wa sheria.